Bwana karibu sana kuna Kolenzi leo.
Bwana, kabla hatujaenda kwenye lens, unajua weekend imekuwa na matukio mengi. Matukio mengi makubwa, ikiwemo tukio la siku ya wanawake duniani, siku ya Simba na Yanga.
Ndio.
Zote ni matukio makubwa kwa nchini Tanzania.
Ni makubwa.
Lakini kwa wanawake tuendelee kutoa pongezi kwao kwa siku nzuri.
Ndio.
Siku ya kufurahisha sana. Kuna story moja inaenea sana kwenye mitandao ya kijamii.
Mm.
Kuna jamaa mmoja bwana alipata matatizo sana kazini kwake.
Mm.
Alipata matatizo siku hiyo, aliamka vibaya na bosi wake, basi ikabidi ampigie simu mama yake kupata faraja kidogo.
Mm.
Pigia simu pale akamwelezea. Na hiyo tena wa mama akajisikia vibaya sana.
Mm.
Akajisikia vibaya sana.
Mm.
Kwa hiyo jamaa alipata uheni baada ya kuzungumza na mama yake.
Mm.
Sasa baada ya muda alipokata simu kama dakika 2 hivi, simu ya jamaa ikaita.
Mhm. Ehe.
Kuangalia jina pale, baba mtu anapiga, baba mzazi.
Eh.
Halo, mzee. Bwana mdogo vipi?
Mhm.
Salama nini? Mbe pole bwana kwa matatizo. Nashukuru.
Mm.
Kauliza, sasa hayo matatizo huko kazini kwako umemwambia mkeo?
He.
Akamwambia, mke wangu sijamwambia, si unajua tena wamama roho zao nyepesi.
Mm. Eh.
Mzee akamuuliza,
Mhm.
kwa hiyo kwa nini umemwambia mke wangu sasa? Au mke wangu mimi sio mama?
Kwamba
Umenisababishia matatizo. Yaani jamaa akaacha shida kumpelekea mkewe, kampelekea mke wa mtu.
eh eh
Yaani mama yake, mke mzee naye akamwambia, umeniharibia raha huku.
ambaye ni mama. Ah, kwa mke wangu mimi mwenyewe mke wangu
Lenzi.
we kwako mama.
Bwana, leo ni taarifa za kusikitisha kidogo kwenye lenzi.
Eh.
Tumeamua tumulike kipekee zaidi maisha ya kiongozi mwandamizi ambaye ametangulia mbele ya haki. Mzee wetu huyu Profesa Philemon Sarungi.
Eh bana.
Leo watamzika rasmi katika makaburi yale ya Kondo kule Kunduchi, wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam.
Mhm. Mhm.
Kumbuka Profesa Sarungi alifariki dunia Machi 10 mwaka huu 2025 akiwa na umri wa miaka 89.
Okay.
Sasa umfahamu kidogo kuhusu Profesa Sarungi alafu tutarejea hapa.
Eh. Sawa sawa.
Usikate tamaa, usikate tamaa. Mtu anayekata tamaa hana mapambano.
Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Maneno haya yameandikwa kwenye kitabu cha Yohane 17:4, maneno ya kishujaa yanayosindikiza safari ya mwisho ya mtu aliyeishi akipambania uhai wa wengine. Na sasa ahadi ya Mungu imetimia kwake, akimruhusu mtumishi wake huyu aende kwa amani baada ya kwa macho yake kushuhudia wokovu ule alioleta kwenye sekta ya afya nchini Tanzania. Huyu ni daktari bingwa aliyechagua kuweka koti la uongozi pembeni na kuishi kiapo chake cha kitabibu kwa uaminifu mkubwa.
Madaktari tulikula kiapo, na kiapo mojawapo, utapigania maisha ya mgonjwa hata kama ni lazima upoteze maisha yako, huwezi kumwacha mgonjwa. Sasa nilikuwa siwezi kuacha kiapo changu.
Mura kutoka Mara, aliyebobea kwenye fani ya utabibu, aliyejaliwa hekima ya kimungu kwa maisha yake ya miaka 88 hapa duniani, yaliyoacha funzo kubwa kwa walimwengu.
Unapopanda juu katika fani yako, unapanda katika mabega ya watu, watu wanakubeba, sio wewe mwenyewe. Nakumbuka mwalimu alikuwa anapenda hiyo sana. Ukishafika kule juu, waheshimu, Kama umefika juu mahali ambapo kuna matunda mazuri, watupie matunda, kwa sababu siku utakapo shuka chini utataka tena kushuka kwa mabega yao, na kama ukaa vibaya watakuacha utaanguka, anguko lako litakuwa na kishindo.
Wasomi na wanazuoni wameandika maisha yake kwa tafsiri za falsafa, huku wananchi na wanafamilia wao wakiyaishi maisha yake kama shamba darasa kwenye nyanja ya uongozi na wajibu katika maisha. Hakika hili litaishi kwenye mioyo ya wengi.
Naitwa Richard Silaya, ni mwalimu. Mzee wetu Sarungi huyu ni alikuwa kiongozi wetu na ni mtu wa mfano. Ni wa mfano kwa sababu ni kiongozi pekee aliyeweza kuacha siasa akarudi kwenye taaluma yake kwa ajili ya wananchi wake. Sasa ukiangalia jamii yetu sasa hivi, wale wataalamu wanaondoka kwenye utaalamu wanakuja kwenye siasa. Huyu mzee wetu anatufundisha ya kwamba wale waliosoma taaluma wabaki kwenye taaluma zao kwa ajili ya jamii yao na si kutoka kwenye taaluma zao kwa ajili ya masuala yao ya kisiasa.
Naitwa Rogasian Hamisi Masawe. Tukizungumzia Dr. Sarungi, profesa, alikuwa ni dokta wa kutibu binadamu. Wakati akiwa waziri ni mzalendo wa kweli. Mzee Sarungi alikuwa mzalendo ambao ni watu adhimu sana kupatikana katika taifa la leo. Ni watu adhimu sana. Profesa Sarungi wakati akiwa waziri alikuwa unakuta yuko wodini anahudumia wagonjwa na huku ni waziri. Ni mtu wa pekee sana namna hiyo. Alizingatia sana taaluma yake. Huwezi kuwapata watu wa aina hiyo sasa hivi. Ukiangalia hata nani wenzake ambao walifanya nao kazi, amekuwa nao wakati utendaji wa shule ya serikali kama mzee Warioba, Paul Kimiti, ni wazalendo wa kweli. Sasa hivi huwezi kuwapata hao, hawana mali. Mzee Sarungi ni maskini, hana utajiri sema huyu ni mtu ametoka waziri, familia yake au ndugu zake ni matajiri.
Asante sana. Kwa jina naitwa Maseti Motera. Mimi niseme tu mzee wetu Sarungi, niseme ni Mungu amlaze mahali pema peponi kwa kazi aliyoianza enzi zile, kwa kazi aliyoianza miaka ile. Amefanya kazi vizuri sana, na waliokuwa wanamfuatia nao wamefanya kazi vizuri sana, na kutokana na kile kiwango alichokuwa nacho, elimu aliyokuwa nayo, hata ungekuja hata wengine wangeongezea vitu vingine, lakini alianza msingi mzuri wa watu wengine waendelee kutembea katika nyayo zake. Kuna mambo mengi ambayo yanabadilika katika ulimwengu sasa. Kuna vitu ambavyo vinakujaga na ufumbuzi, na wengine wanaweza kaleta ufumbuzi wa kwake mwingine, ila lakini Sarungi alichokianzisha kwa kweli alikianzisha kitu ambacho ni cha taifa, kuliongoza taifa namna litakavyokwenda na mahali hapa linapofikia. Mimi ndio la kwangu ni alifanya kazi kwa uweredi na kwa ufahamu wake aliokuwa nao enzi hizo, na Mungu amlaze mahali pema peponi.
Amen. Kwenye salamu zake za rambirambi kwa familia ya Sarungi, Profesa Anna Tibaijuka amefichua jinsi daktari bingwa huyo alivyomsaidia kumtibu baada ya kuteguka mgongo wake mwaka 1986. Profesa Tibaijuka alichapisha kwenye mtandao wake wa kijamii wa mtandao wa X kuwa alikata tamaa wakati huo baada ya kulazwa kwa miezi miwili kwa maumivu makali ya mgongo. Lakini kama ilivyo haiba ya ucheshi aliyokuwa nayo Profesa Philemon Michael Sarungi, alikuwa pembeni yake muda wote akimtibu kwa weledi mkubwa, huku akimtania mume wa Tibaijuka kwa kumwambia kuwa aoe mke mwingine kwani Anna ameshapooza mwili. Lakini huo ulikuwa ni utani tu. Na kwa jitihada zake kubwa na kwa uwezo wa Mungu alifanikiwa kumtibia vyema na kupona kabisa maradhi hayo yaliyokuwa yakimsumbua kwa muda mrefu. Na si Profesa Tibaijuka tu mwenye ushuhuda kama huu kumhusu daktari bingwa huyu wa kwanza wa mifupa nchini Tanzania.
Baada ya kupatwa na ile tukio la mamba, kabla sijaenda katika mazingira ya kiitani, maana napatwa na tukio sijaenda itani, ila nilipopatwa na tukio mpaka nafika Utete, kwa sababu nilikuwa katika vijijini mashambani, manake maeneo ya Mkongo. Kwa hiyo lilipotokea ile tukio ndo nawaishwa kupelekwa Utete.
Nilipofika Utete nikiwa ndani ya pantoni, ndipo na Mheshimiwa Profesa Sarungi naye alikuwa anakwenda Utete. Alipofika pale feri, mimi nikiwa ndani ya katikati ya mto, ndo alikuwa hapo akiambiwa, bwana, mule kuna kijana amejeruhiwa na mamba, kwa hiyo anawaishwa hospitali. Kwa uwezo wake ambao alikuwa nao na imani yake ambayo alikuwa nao, akasema ngoja kwa siwezi kufika ugenini kwangu, kwanza niende nikamuone huyo kijana ambaye alijeruhiwa na mamba. Kwa kweli mpaka mimi nafanya matibabu sikuweza kumjua aliyenitibia ni nani. Mpaka saa 6 usiku ndio tukio langu inasemekana limeisha, kuanzia mida saa 12 jioni.
Huyo ndo Profesa Philemon Mikol Sarungi, shabiki kindakindaki wa Wanalunyas aliyeishi maadili ya tangu kale kwenye zama za mawe za kale, za kati na za mwisho. Na sasa Tanzania inasherehekea maisha yake yaliyojaliwa simulizi ya kusisimua, hususan kwenye eneo la maadili, weledi na uongozi. Buriani Mura, na asante kwa maisha yako yaliyobeba funzo kubwa na kusudi la Mungu kwa watu wake.
Of course, Prof. Ndio.
Ameenda, lakini yupo kwa sababu bado anaendelea kuishi kwa yale ambayo ameyaishi kwa weledi mkubwa sana.
Tukiwa
Kuna habari moja ya nyuma kidogo. Wakati fulani timu ya taifa ya Hispania ambayo ilifanikiwa kutoa ubingwa wa kombe la dunia pale Afrika Kusini, nahodha wake Iker Casillas, yeye aliulizwa baada ya kufanikiwa kuiongoza timu hiyo ya taifa ya Hispania kutoa taji hilo la kombe la dunia, ni kwa namna gani anajivunia kile ambacho kimeonekana kama ni mafanikio kwa upande wake, hususan kwa kikosi hicho cha timu ya taifa ya Uhispania. Na aliulizwa anajiona kama mlinda lango bora. Yani yeye alikuwa anajiona kama, yani aliulizwa swali hilo na mwandishi wa habari kama anajiona
Je, ni mlinda mlango bora?
mlinda lango bora na anatamani dunia imkumbuke kama mlinda lango bora. Iker Casillas yeye alisema yeye anatamani dunia imkumbuke zaidi kama baba bora kwenye familia yake kuliko mlinda lango bora.
Oh. Ah.
Yeye alichagua kitu kingine tofauti na karia yake. Kwa hiyo kuna hiyo somo ambalo pia profesa ameliacha hususan katika maeneo ambayo tunaamini yalikuwa na nafasi kubwa ya kumpa alama nyingine kwenye maisha yake.
Ah.
Kumbuka kuwa huyu amekuwa kiongozi katika maeneo mbalimbali, mkuu wa mkoa, mbunge, waziri, katika maeneo mbalimbali, lakini pia amekuwa baba kwenye familia. Huko zote ni sehemu ambazo amekuwa kiongozi kwenye hayo maeneo yote hayo. Lakini mwisho wa siku kila mnayemzungumzia Profesa Sarungi leo anamtaja kwenye karia yake ya udaktari. Yani anamtaja akimkumbuka zaidi kwa matukio ambayo yanatajwa kama matukio ya kiweledi kwenye fani yake ya utabibu kama daktari bingwa.
Kabisa.
Kwa hiyo ukisikiliza kwa makini makala imeeleza pia namna ambavyo alikubali kuliacha pembeni koti la kuwazima. Wataalamu wa mambo wanasema uongozi ni koti la kuwazima.
Na lama bwana inatukumbusha mbali sana sisi ambao kimsingi tumezaliwa miaka ya 80 kuibukia 90 huko. Taarifa za habari za kumtaja Profesa Sarungi zilikuwepo sana kupitia shirika la utangazaji Tanzania miaka ile. Waziri wa Afya Profesa Sarungi amesema, tukamjulia pale.
Ndio.
Majina mengi yalikuwa yanatajwa, kina Charles Kenja, kina Profesa Juma Kapuya, majina yalikuwa ni mengi sana sana sana.
Jeshi la hayati Benjamin Mkapa, baraza la mawaziri ambalo alikuwa anawaita askari wa mwamvuli, majina haya.
Majina ya kikomando.
Kwa profesa bwana, sisi tulikuwa tunakumbuka sana. Ukijaribu kuangalia moja kati ya upekee wake wa kutumia taaluma akiwa kwenye siasa.
Of course hiyo ndo unajua unajua katika vitu ambavyo vinafurahisha kulinganisha na sasa. Kuna jamaa mmoja hapa amesema bwana, wa sasa hao wanaacha taaluma wanaenda kwenye siasa jumla jumla.
Kabisa.
Lakini yule kuna muda anaweka siasa pembeni, anaweka uongozi pembeni, anarudi kwenye taaluma. Sisi kuangalia kwenye baraza la mawaziri ama viongozi wengine wa maeneo mbalimbali, wakurugenzi, viongozi labda kwenye maeneo labda ya mikoa, wilaya, ni wataalamu wabobezi katika maeneo husika. Kuna kipindi fulani nilimsikia waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba sema, jamani, mimi ni mchumi kwenye uchumi, mimi ni mchumi. Walau kwa mara ya kwanza alikuwa naye anajivunia ile taaluma yake sasa akiitumia. Bahati nzuri yeye yupo katika eneo ambalo ameliishi na kulipractice. Ila kuna wengine ambao wapo katika maeneo ni watabibu, ni wataalamu ambao naamini kabisa wana karia zao nje ya uongozi, nje ya siasa, lakini bado hawajawahi kujitokeza hadharani na kuzipractice.
Yeah, kabisa. Naona bwana. Kwa hiyo ni inakuwa mambo kama hayo da. Ndio hivyo.
Ni hivyo, lakini leo nadhani saa 10 mpaka kufikia saa 10 maziko yatafanyika. Taratibu zimeshatoka, ofisi familia ilishatangaza taratibu zote za msiba huu ambao leo utatamatishwa baada ya maombolezo ya siku karibia 5 kwa maziko.
Ndio. Ni msiba uliokutanisha wengi. Jana bwana nimemwona mwenyekiti wa Chadema na mzee Kikwete pale.
Na rais mstaafu
Kakutana pale. Kutana pale bwana.
na alimwambia bwana, bwana mimi umenenepa kuliko mimi bwana.
Piga piga soga kidogo. Sio mbaya. Kwa hiyo
Sio mbaya, of course imetuunganisha kama taifa, pamoja na kwamba tuna tofauti nyingi za kiitikadi na nini, lakini kwa weledi na jinsi ambavyo maisha yake aliishi ni rahisi kutuunganisha watu wa kada zote, kwa sababu alihudumia bila, sio kwamba alihudumia maprofesa tu.
Sana.
Umesikia kuna baadhi ya shuhuda alikuta wengine mtaani, kuna ajali zilitokea. Kwa mfano kuna ajali kubwa sana ilitokeaga, kama unakumbuka ile ajali ya treni Dodoma mwaka 2000. Wakati ule akiwa waziri wa ulinzi Profesa Sarungi alishiriki pale kwenye kusaidia majeruhi, na moja kati ya kitu cha kukumbukwa, alimuokoa abiria ambaye alikuwa amenasa kwenye behewa kwa kumkata mguu wake. Alifanya mambo ya kitabibu pale pale. Na hata ile ajali ya Bukoba kule, kuna ajali ilitokea ya Bukoba katika miaka 1990, jengo moja la shule lilianguka pale na kuangukia wanafunzi pale Bukoba. Profesa Sarungi alienda na alishiriki na ile timu ya uokozi kwa nafasi yake kama mtabibu, daktari bingwa, na huyu ni daktari bingwa wa kwanza wa mifupa nchini Tanzania.
Mambo yawekwe kwenye vitabu vizuri, watoto wa shule za msingi.
Sasa hicho ndo kinachopungua. Hicho unajua mimi hadi wewe nikwambie, kuna haja ya kuandika vitabu. Unajua urithi sahihi kwa dunia inayokuja baada ya kizazi chetu ni kwenye fasihi ya andishi.
Unajua kama mimi nilifika pale Shinyanga, nikaingia library ya pale Shinyanga mjini pale, nikakuta kitabu cha Chifu Mwanamalunde, nikamjua vizuri. Basi tunahitaji vitabu. Na ni vitabu vidogo tu.
Vitabu. Of course, na wakati mwingine sio lazima aandike muhusika.
Vidogo tu, sio vingi. Vidogo tu vinaelezea.
Wataalamu wapo wa kuandika, na bila shaka nadhani itakuja hiyo, ila nilitamani pia yeye angeshiriki kwa asilimia kubwa kama ambavyo alituacha viongozi wengine waandamizi. Nakumbuka marehemu Mzee Mkapa aliacha kitabu chake, akaja Mzee Mwinyi kitabu chake. Unajua napendeza sana namna hiyo ukisoma kitabu kinachohusu viongozi kama hawa na wale ambao wanatumika kama funzo ama shamba darasa kwa wengine.
Namna hiyo. Of course.
Naacha alama kubwa na urithi usiofutika.
Sasa bwana, tukiwapa pole sana familia mzee Sarungi, ila tunachojua bwana, kazi